Lakini kiini cha somo letu la leo, au nini ninachotamani kukisema hapa, alikisema Mtume Paulo, lakini kwa nini aliandika? Tunaweza tukaona mada kuu sana katika mlango wote. Anasema hivi, haki ya Mungu imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haki ya Mungu imefunuliwa kwetu. Anajaribu kuelezea sana. Kwa hiyo tunaposoma katika mstari ule, mlango ule wa kwanza na kifungu cha 16, ndicho kifungu ambacho tutakiangalia sana. Kama nilivyosema, mada kuu, haki ya Mungu imefunuliwa. Kwa mlango huo wa kwanza kifungu cha 16 anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Pigie Yesu makofi yale ya juu. Anasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu. Sema amina. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeamini. Tunajua, nilikuwa najaribu kuangalia neno wokovu. Kiyunani wanasema ni ukombozi. Sema amina. Kwa lugha ya Kiyunani wanaita ukombozi. Lakini anasema neno wokovu kwa kila aaminie, uweza uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Shida tulionayo ya siku za leo, watu wanakiri wokovu, tunasema tumeokoka, tunasema tumekombolewa, lakini tunasahau kitu kidogo, ya kwamba huyu Paulo mwenyewe anaandika katika nyaraka zake, anasema injili yangu haikuwa kwa jinsi ya kuwashawishi watu, lakini katika uwezo na nguvu. Sema amina. Katika uwezo na nini? Na nguvu. Injili si elimu isemwayo, au wokovu si elimu mtu asemayo au kukiri. Hapana, kuna kitu cha zaidi ambacho hicho ni uweza ambao unaweza ukambadilisha mwanadamu kutoka kwenye hali hii ya maovu na kwenda kwenye hali ya uzima. Unakuta mtu anasema ameokoka, lakini mwambie ziko wapi nguvu za Mungu katika wokovu huu? Maana wokovu huu, ndugu zangu, ni uweza wenye uweza wa kumwokoa mtu, wenye uweza wa kumponya mtu, wenye uweza wa kumweka mtu huru. Ndio Injili. Injili si maneno. Injili sio kusema nimeokoka. Hapana. Leo tunahitaji nguvu ya ziada kutoka kwa huyu Mungu tunayemwamini. Watu hawahitaji tena kitu kingine. Watu wanahitaji leo, watu wameandama watu badala ya kumwandama mkuu wa wokovu ambaye ni Mungu wetu. Leo watu wameandama madhabahu za watu badala ya kumwandama Mungu ambaye akiingia ndani yako anasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru, utatangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Anasema Paulo ya kwamba injili hii si ya kushawishi, ni ya nguvu na uweza, na hiyo nguvu na uweza inaleta uponyaji, inaleta kuwekwa huru, inaleta kufunguliwa, inaleta amani ya Kristo. Haleluya. Unafikiri kwa nini tukasema wokovu na uponyaji? Ni kwa sababu kuna uponyaji ambao hautokani na wokovu. Uponyaji unaotokana na wokovu ni uponyaji wenye nguvu za Mungu, ni uponyaji unaoshuka kutoka kwa Mungu wa mbingu na nchi, ni uponyaji ambao Roho Mtakatifu anauleta kwa kupitia wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndio maana tunasema hivyo. Haleluya. Nani alileta magonjwa? Nani alileta magonjwa?
Shetani, si ndio? Uponyaji wa kwanza, sisi tunaamini uponyaji unaotokana kwenye wokovu, ambao ni uponyaji unaotoka kwa Mungu, ni uponyaji ambao ukishapona roho na mwili wako ni salama. Lakini leo tunakuambia umepona mwili, lakini wewe umeponywa mwili lakini bado unatenda dhambi. Unaponywa mwili lakini bado wewe ni kahaba. Umeponywa mwili lakini bado wewe ni mzinzi. Ule uponyaji nina mashaka nao. Ninaamini uponyaji unaoponya roho ya mtu na mwili wa mtu. Mpige Yesu makofi kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watoto wameponywa hapa vikiwa vitoto vidogo mpaka leo wako chuo kikuu. Hatukuwapaka mafuta, hatukuwapa chumvi, tuliwapa neno la Mungu. Na Mungu akawafungua, na Mungu akawaweka huru, na leo wanatangaza wokovu wa Mungu tunayemwamini. Haleluya! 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 Lazima tumhubiri Mungu aliye hai. Tukisema amefunguliwa, ameanza kufunguliwa roho yake na mwili wake, Mungu akauponya. Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Huwezi kupokea, huwezi kuuteka ufalme wa Mungu kwa sababu unajiita umeokoka au unaitwa umeokoka au unasali kwenye kanisa maalum sijui fulani, unaitwa, inaweza ikawa ni bure. Lakini nasikwambia kwamba hivi, ukitaka kujua ya kwamba wewe ni wa mbinguni, hakikisha ya kwamba una nguvu za Mungu wa mbinguni, umeokolewa, umejazwa Roho Mtakatifu, unamwamini mwana wa Mungu kwa kweli, unaiona kweli na unalisimamia neno la Mungu, na Mungu anatembea ndani yako. Maana amesema kati yao nitakaa na kati yao nitatembea, kati yao nitakaa na kati yao nitatembea. Injili hii tuliyo nayo ni injili ambayo inaweza ikamtoa mtu kutoka kwenye hali ya dhambi ikamleta kwenye hali ya uzima na akatembelea katika uzima. Maana katika kitabu cha Tito sura ile ya 2 na mstari wa 11 tunasoma, anasema hivi, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imekwisha kufunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za kidunia hii. Haleluya, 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 haleluya. Uponyaji wa kweli unaambatana na nguvu za kimungu za wokovu. Uponyaji wa kweli unaambatana na kutubu dhambi na kuziacha dhambi. Uponyaji wa kweli unapatana na watu ambao wameifahamu kweli na kweli ikawaweka huru. Kazi ya kuponya ni ya Yesu. Kazi ya kuokoa ni ya Yesu. Kazi ya kufungua watu ni ya Yesu, na ndiye aliyetuagiza. Amen. Ndio maana leo tunayo sababu ya kuufikia ulimwengu kwa neno la Kristo. Tunayo sababu ya kuihubiri Injili. Tunayo sababu ya kutangaza habari za uzima. Tunayo sababu ya kusema Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu anaweka huru. Unauamini ukweli? Yesu anasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Utaufahamu ukweli na ukweli utakuweka huru. Watu wengi leo wanasema wameokoka, lakini dhambi inalia ndani yao. Ameokoka anasikia kiu ya dhambi. Ameokoka anasikia kiu ya matusi, anatukana alafu anasema ameokoka. Ameokoka alafu anasikia kiu ya kunywa, ni mlevi anasema nimeokoka. Ameokoka lakini ana nyumba ndogo. Ameokoka lakini ana kitu, ana dhambi inayomtumikisha, ana kitu kimemkamata, lakini anasema ameokoka. Na akienda kanisani anasema nimeokoka. Tuache kujidanganya, wala tusidanganye nafsi zetu. Nampenda mwalimu wangu mmoja aliniambia, alikuwa anakwenda kwa wachungaji kama mimi na wengine tulioko hapa, anapiga magoti, anaambiwa umesamehewa dhambi zako. Sasa lakini akaniambia moyoni, wakati anaambiwa umesamehewa dhambi zake, anasikia kutoka ndani dhambi yake inamhukumu. Mtu asikudanganye. Kitu ambacho huwezi kudanganya ni moyo wako. Huwezi kudanganya moyo wako hata siku moja. Kuna watu wakienda kwa mtu akamwambia mambo yake, Anafikiri huyo mtu ni wa Mungu. Mtu anayekuambia mambo yako sio lazima awe wa Mungu. Maana sikiliza hivi, kuna kitu tunaita pepo la utambuzi. Pepo la nini? Mtu anaweza akawa na pepo, na watu wametumia pepo la utambuzi kwa kutumia Biblia. Watu wamedanganya watu wa Mungu. Maana unaenda anakuambia mimi ni nabii wa Mungu, anakueleza mambo yake, hujui ana siri nyingine pembeni. Lazima tuiseme hiyo. Maana kuna Roho Mtakatifu, kuna pepo. Shetani alipotoka mbinguni alikokota theluthi ya malaika. Malaika wengine ni matumishi, ni pepo watumishi wanaotumika. Kwa hiyo mtu kukuambia ulilala vile au pale kwako kuna nani au akakueleza mambo yako, haijawa sababu ya yeye kuwa mtumishi wa Mungu. Mtu asikudanganye. Amina. Ndio maana Yesu alisema, akasema mtawatambua kwa matendo yao. Angalia vile wanaishi, angalia vile wanafanya. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na pepo la kukutambua. Unaenda anakueleza mambo yako na unakuta ni kweli alivyokueleza, maana ana nguvu nyingine ya utambuzi isiyotoka kwa Mungu. Lakini kwa Mungu wetu, sema kwa Mungu wetu, sema kwa Mungu wetu, tuna kitu kinaitwa neno la maarifa. Neno la maarifa. Sema neno la maarifa. Sema neno la maarifa. Mungu anaweza akakuonyesha udhaifu wa mtu kupitia neno la maarifa. Mungu anaweza akakufunulia hali ya mtu kupitia neno la maarifa. Unaitwa huo ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Sema amina. Kwenye nyaraka za mitume wanasema hivi, pambanueni kila roho kama imetokana na Mungu. Haiwi ya Mungu kwa sababu inamtaja Mungu, haiwi ya Mungu kwa sababu inafanya miujiza, inakuwa ya Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu amekufunulia. Kwa hiyo kupona si ndio jibu. Kupona roho yako, kuokolewa, kupata wokovu, hilo ndilo jibu la Mungu aliye hai. Ndio maana hatukuanza na uponyaji, tumeanza wokovu na nini? Mtu mmoja ametoka huko from nowhere, anakuja anamwambia Yesu, ninaomba na mimi nipone. Alimwambiaje? Lakini akamwambia si vema kuchukua chakula cha watoto ukawapa nini? Mbwa. Yule mama Yesu akaona, mama akaona, unajua kwa nini? Maana alimwambia kwa lugha nyingine, alimwambia uponyaji ni chakula cha watoto. Watoto ni kina nani? Ni wale waliokombolewa na Yesu. Sema amina basi jamani. Muujiza wa kwanza ambao Yesu alinifanyia ni mimi niliyekuwa natukana, niliyekuwa ninalewa, niliyekuwa na tabia mbaya. Yesu akaingia ndani yangu, akanibadilisha, leo akaniokoa, leo nakiri uzima, amenipa nguvu ya kushinda dhambi. Huo ndio muujiza wangu wa kwanza. Yaani muujiza wangu wa kwanza ni kushinda dhambi. Muujiza wangu wa kwanza, muujiza wangu wa kwanza ni mimi kuokolewa, nikapata raha, ninasikia furaha, ninasikia amani, ninasikia ushindi. Bwana yu ndani yangu, nasikia kuwekwa huru. Haleluya. Yes. Ukishaamini kupona ni haki yako. Ukishaamini kufunguliwa ni haki yako. Ukishaamini una haki ya kubeba vya kwako. Naomba nikwambie, usiogope. Mtetezi yu hai. Sema mtetezi wangu yu hai. Sema mwokozi wangu yu hai. Sema mwokozi wangu yu hai. Alikuja kunitafuta mimi niliyekuwa nimepotea. Akiingia ndani yangu akaniokoa, akaniweka huru, niko salama. Tena anasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa na watapata afya. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Ukiisha kuiamini Injili, wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Hakusema ni wachungaji, hakusema ni waaskofu, hakusema sijui ni madokta, hakusema sijui ni nini. Kila anayeamini ataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ndio imani tulio nayo.